Hivi kuna sharifu kuliko mtume? Au masharifu wenyewe wanajinasibisha kwenye nasabu ya mtume ndio waitwe masharifu? Sasa ingelikuwa kwa sababu ya usharifu, sharifu ni mtume. Kama ingelikuwa inafaa kuomba kwenye kaburi la sharifu, ingenukuliwa kwamba maswahaba yalipowakuta ya kuwakuta walikwenda kwenye kaburi la mtume wakaomba, lakini haikutokea. Wewe unaumwa, unamuomba mtu, naomba uniponye, inawezekana? Hata daktari uweze kumwambia naomba uniponye, au inawezekana? Anayeponya ni Allah Jalla wa Ala. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Dawa tunazotumia sio zinazotutibu, ni sababu, na ni sababu inakubalika kisheria. Inafaa wewe kumwendea mtu mwema unayemdhania mwema kwa wema wake, kwa dhahiri yake tunamuona, tunamdhania kheri, unakwenda kwake, unakaa naye, anakaa na wewe, wayasmaa kalamak, unamsemesha, anasikia. Unamwambia ud'u Allah li, Sheikh, naomba uniombee kwa Allah, mambo yamenifika, nimetingwa. Katika dua zako usinisahau, nina mambo mazito. Unamwambia, uko naye, anakusikia. Unamuomba, yuko hai na yuko na wewe na ana uwezo nalo hilo unalomuomba. Kama walivyokuwa masahaba wa mtume wa Allah, yasalunahu dhalika fi hayatihi, wanamuomba mtume katika uhai wake, sio wanamuomba yeye awakidhie haja zao, wanamuomba awaombee kwa Allah. Kadhia kama hii haina tatizo, inajuzu duniani na akhera. Wametengeneza hoja kwamba wanadamu au watu siku ya kiyama watawaendea manabii wote, mmoja baada ya mwingine, na kila mmoja anakataa, na wanachokwenda kukiomba ni istighatha. Tuombeeni kwa Allah atuokoe na dhiki hii. Sawa. Wanaitengeneza hii shubha, wanasema ikiwa hili limethibiti litafanyika, vipi mnasema anna listighathata bil makhluqi ghairu jaiz au annahu shirk? Lakini Sheikh alitaja majibu akasema, fa inna listighathata bil makhluqi fima yaqdiru alayhi la yankiruha ahad. Kumuomba msaada mwanadamu au kiumbe katika lile alilo na uwezo nalo, hakuna anayekataa jambo hilo, hilo ni jaiz. Fa idha thabata dhalik. Sasa mmeelewa? Ikiwa imethibiti na umeelewa kwamba kutaka msaada kwa mtu kwa jambo ambalo liko ndani ya uwezo wake sio tatizo, ndio anajengea maneno yake sasa hapa, fastighathatuhum bil anbiya'i yawm alqiyama. Hivyo basi itakuwa kule kutaka msaada bil anbiya, kwa manabii, yawm alqiyamati, siku ya kiyama, yuriduna minhum, watakachokwenda kukiomba watu kwa hao manabii, wanataka kwao an yad'u Allah, hawa manabii na mitume wamuombe Allah, an yuhasiba nasa, awahesabu watu, hatta yastariha ahlul jannati, ili wale ambao ni watu wa kheri, watu wa peponi wapate kupumzika, min karbil mawqif, kutokana na dhiki ya hicho kisimamo kirefu. Kwa sababu imethibiti tutasimama kisimamo kirefu sana mpaka watu wachoke na kile kisimamo. Sasa annasu yastashfi'una wa yastaghithuna bil anbiya an yas'alu Allah jalla wa ala liyatiya lifasli alqada. Watu watakwenda kuwaomba manabii ambao ni auliyaullah, ambao ni viumbe bora, tubembelezeeni kwa Allah aje kuhukumu, ili kila mmoja sasa aende sehemu yake stahiki. Wa hadha jaizun fi dunya wal akhirah. Vipi? Wadhalika, na hilo liko hivi, antaatia inda rajulin salih, inafaa wewe kumwendea mtu mwema unayemdhania mwema kwa wema wake, kwa dhahiri yake tunamuona tunamdhania kheri, unamwendea hatta yujalisaka, unakwenda kwake, unakaa naye, anakaa na wewe, wayasmaa kalamak, unamsemesha, anasikia. Sawa sawa. Watakulu lahu, unamwambia ud'u Allah li, Sheikh, naomba uniombee kwa Allah, mambo yamenifika, nimetingwa. Katika dua zako usinisahau, nina mambo mazito. Unamwambia, uko naye, anakusikia. Tuko pamoja? Kama kana ashabu rasulillah, kama walivyokuwa masahaba wa mtume wa Allah, yasalunahu dhalika fi hayatihi, wanamuomba mtume katika uhai wake. Sio wanamuomba yeye awakidhie haja zao, wanamuomba awaombee kwa Allah, kwa sababu yeye ni mujabu da'wa. Wa amma ba'da mautihi, ama baada ya kufa kwake mtume sallallahu alaihi wasallama, fahasha wa kalla annahum sa'aluhu dhalika inda qabri, halikutokea kwamba walikwenda kumuomba kwenye kaburi yake. Hivi kuna sharifu kuliko mtume? Au masharifu wenyewe wanajinasibisha kwenye nasabu ya mtume ndio waitwe masharifu? Sasa ingelikuwa kwa sababu ya usharifu, sharifu ni mtume. Kama ingelikuwa inafaa kuomba kwenye kaburi la sharifu, ingenukuliwa kwamba maswahaba yalipowakuta ya kuwakuta walikwenda kwenye kaburi la mtume wakaomba, lakini haikutokea. Sawa sawa. Bal ankara salafu, bali walikemea masahaba na wema waliofuata baada yao, walimkemea ala man qasada dua Allahi inda qabrihi, sio tu kumuomba mtume, bali ukakusudia kwenda kumuomba Allah lakini katika kaburi la mtume, hilo pia wamelikemea. Fa kaifa biduaihi nafsahu, kama haifai kumuomba Allah kwenye kaburi la mtume, vipi kumuomba mtume? Bila shaka hiyo ni tama kubra. Kwa pamoja. Kwa hiyo tuelewe kwamba kuna tofauti kati, Sheikh Uthaymeen akasema hapa katika sharh ya maneno yake hapa, anasema hii shubha, qala walahum shubhatun ukhra, yani fi anna al-istighathata bighairi llahi laysat shirkan. Quburiyun wana shubha nyingine kwamba kule kutaka msaada na uokozi kwa asiyekuwa Allah sio ushirikina. Shubha hii imejibiwa na majawabu mawili. La kwanza, anna hadhihi istighathatun bimakhluqin fima yaqdiru alayhi. Hii istighatha watakayoifanya watu kwa mitume siku ya kiyama sio hivyo mlivyoelewa ninyi, bali ni kumtaka msaada kiumbe fima yaqdiru alayhi, katika lile ambalo liko ndani ya uwezo wake. Wa hadha la yunkaru, hili halikatazwi. Liqaulihi ta'ala fi qissati Musa, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi. Huyu jamaa alipokwenda kumuomba msaada Musa, Musa hakuwepo kwenye mazingira? Na alikuwepo. Alilolitaka asaidiwe, Musa alikuwa analiweza haliwezi? Ushahidi kwamba alikuwa analiweza, pigo moja tu jamaa kuisha habari yake, si ndio? Sasa ndio maana kuna kaida au kuna masharti ya istighatha muhimu uyajue. Shurutu listighathati bil makhluqi. Moja, ayakuna hayyan. Mbili, ayakuna qadiran. Tatu, an yakuna hadiran. Hayyun, hadirun, qadirun. Unamuomba yuko hai na yuko na wewe na ana uwezo nalo hilo unalomuomba. Sasa tazama kinyume chake. Ayakuna hayyan, kinyume chake ayakuna mayitan, fahadha la yajuz. Ayakuna hadiran, kinyume chake ghaiban, la yajuz. Ayakuna qadiran, kinyume chake ghairu qadirin. Wewe unaumwa, unamuomba mtu, naomba uniponye, inawezekana? Fa inna shafi huwa Allahu jalla wa ala. Hata daktari uweze kumwambia naomba uniponye, au inawezekana? Anayeponya ni Allah jalla wa ala. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Dawa tunazotumia sio zinazotutibu, ni sababu, na ni sababu inakubalika kisheria. At-tawakkulu ala Allahi ma'a al-akhdhi bil asbab. Kwa hiyo unameza panado kisha unamuomba Allah kwa sababu hii niliyoitumia na kuomba unipe shifa. Lakini kama mtu atakula panado na akaitakidi panado ndiyo inatibu, kunakuwa na khalal katika akida yake. Tumeelewana eh? Tayeb. Butlanu ihtijaju alquburiyin biqawli Jibril li Ibrahima hina ulqiya fi an-nar alaka haja. Shubha nyingine, butlan ihtijaju alquburiyin, ubatilifu wa hoja za wale wanaojifungamanisha na makaburi. Biqauli Jibril, wanaitumia hoja kauli ya Jibril li Ibrahim aliyoisema kumwambia Nabiullah Ibrahim hina ulqiya fi nar, pale mahasimu wake walipomkokea moto akamtupa katika ule moto, kwamba Jibril alikuja akamwambia Ibrahim, alaka haja, unahitajio lolote unahitaji nikusaidie? Naam. Qala walahum shubhatun ukhra, kwamba hawa kuburiyun wanayo shubha nyingine. Ipi? Wahia qissatu Ibrahim. Shubha yenyewe ni kisa cha Nabiyullahi Ibrahim lamma ulqiya fi nar, pale alipotupwa katika moto. I'tarada lahu Jibril, alimtokea Jibril fil hawa, kwa sababu wanaeleza walipoukoka moto mkubwa ambao ilikuwa mtu hata kuusogelea huwezi, walitengeneza kitu Waarabu wanaita almanjaniq, sijui hata kwa Kiswahili. Wale ambao wamewahi kufanya shughuli za kutega wale wanyama ambao wanakuwa na nini, wanakuwaga huko mashambani kama omuguruka. Ndio Sheikh ananiambia hapa omuguruka, mnaujua eh? Ikifiatuka inarusha kule, sio? Ni mti unakuwa una nguvu, umesimikwa imara, umepindwa sasa, umewekewa kitu huku sasa, kikifyatuka kile, ikiruka hivi kinaweza kikarushwa mbali sana. Ngoba ikweto mguruka. Naam, sasa naam, au kuna msamiati mwingine? Ni muttafaqun alayhi eh? Sawa sawa. Kwa hiyo sasa aliporushwa namna hii kule hewani, sasa kabla hajatua kwenye moto, akatokea Jibril. Unasemaje, unahitaji msaada wowote? Sawa. Sasa wanasema faqala Ibrahim, Ibrahim alayhi salatu wassalam akamwambia Jibril, amma ilaika fala, kama ni msaada kutoka kwako wewe kama wewe sihitaji, niache. Faqalu, baada ya kuyasema maneno haya wakatengeneza shubha, wakasema hivi, falau kanatil istighathatu shirkan, lau ingelikuwa kuomba usaidizi ni ushirikina, mnasemaje kwa mtume wa Allah? Lakini mnasemaje kwa huyu muaminiwa Jibril ambaye ni malaika na malaika hawana sifa ya kufanya madhambi? Vipi amshawishi mtume wa Allah afanye shirki? Falau kanat listighathatu shirkan lam ya'ridha ala Ibrahim. Lau ingelikuwa jambo hili ni ushirikina, Jibril asingemshauri Ibrahim kwamba aombe msaada kwake, hali ya kuwa anajua jambo hilo ni ushirikina. Wakishasema hivyo wanaweka kituo, wanasema kwa hiyo tuacheni na mambo yetu, nyinyi tu hamjaelewa.
Fal jawab, majibu ya shubha hii tunasema anna hadha min jinsi shubhatil ula, shubha hii haitofautiani na ile ya kwanza. Fa inna Jibrila arada alayhi an yanfa'ahu bi amrin yaqdiru alayhi. Jibril alimshauri Ibrahim amsaidie katika jambo ambalo liko ndani ya uwezo wake. Fa innahu kama qala Allah ta'ala fihi. Huyu Jibril labda hamjamjua, hebu tujue wasifu wake. Allah anamzungumzia Jibril, anasema yeye ni shadidul quwa, ni mwenye nguvu za hali ya juu, na anayemsifu ni yule aliyemuumba. Kwa hiyo hatuna shaka na wasifu huu, sawa. Falau adhina lahu, lau angelimruhusu an ya'khudha nara Ibrahim, au chukue ule moto uliokokewa aliyokokewa umeandaliwa kwa ajili ya Ibrahim, wa ma haulaha min al-ardi wal jibali, sio moto tu, na vilivyouzunguka ule moto na milima na kila kitu. Wayulqiyaha fil mashriq, avitupe huko upande wa mashariki ya mbali kabisa, au il maghrib, au upande wa magharibi, la faala. Ndio mfano mzuri ni wale watu ambao walipofanya maasi ya liwat, si ndio? Allah ametusimulia baadhi tu ya yale yaliyowasibu. Ilinyanyuliwa ile ardhi ya ule mji mzima mpaka juu, kisha ikageuzwa juu chini ikafunikwa. Faja'alna 'aliyaha safilaha. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ilikuwa kiko ndani ya uwezo wake. Walau amarahu an yadha Ibrahima fi makanin ba'idin anhum la fa'ala. Pia kama angelikuwa Jibril ameamrishwa amchukue Ibrahim juu kwa juu ampeleke sehemu ya mbali, angefanya hivyo kwa sababu ana uwezo. Walau amarahu an yarfa'ahu ila samai la fa'ala, kwa sababu vitu vyote viko ndani ya uwezo wake. Wa hadha, na jambo hili, karajulin ghaniyin, kwamba Sheikh angalia hapa ameleta mfano huu, kama hukuelewa mfano huu wa kwanza hebu angalia huu wa pili. Wa hadha, tukio hili, karajulin, ni kama mfano wa mtu ambaye ghaniyin lahu malun kathir, anakutokea mtu mmoja mashallah ni tajiri, ana mali za kutosha, na wewe ni mwenye shida. Yara rajulan muhtajan, muona mtu ana shida, ni mhitaji. Fayaridu alayhi an yuqridahu au yahabahu shay'an yaqdi bihi hajatahu. Anakujia mtu ni tajiri, alafu anakuambia unaonaje nikusaidie kiasi fulani cha pesa utatue matatizo yako. Unasema mimi sitaki ushirikina bwana, au wewe huwezi kunisaidia bwana. Hili liko ndani ya uwezo wake. Fayaridu alayhi, anamshauri an yuqridahu, amkopeshe, au yahabahu shay'an, au ampe hiba bure kitu, yaqdi bihi hajatahu, ambacho atatatua matatizo yake kupitia kitu hicho. Fayaba dhalika almuhtaju an ya'khudh, yule muhitaji akakataa. Sawa, kweli una uwezo wa kunisaidia lakini sitaki. Wayasbiru ila an yatiyahu Allahu birizqin. Kwa nini amekataa? Akasema nitavumilia mpaka Allah aniletee riziki ambayo la minnata fihi li ahadin, ambayo hakuna mwenye fadhila yoyote kwamba baadaye anaweza hata akanisimanga mimi nilimsaidia, sitaki hiyo, wacha nivumilie, riziki itakuja ambayo ninajua sio msaada wa yoyote ambaye siku moja anaweza akasema nilimsaidia. Akaamua kuvumilia. Kuna ubaya katika hilo? Hakuna ubaya. Lakini kama akitaka msaada amekosea pia?
Hajakosea. Fa aina hadha min istighathati alibadati, vipi mnaoanisha tukio kama hili na hii istighatha ya kiibada mnayoifanya nyinyi, washirki na istighatha ya ushirikina mnayoifanya, lau kanu yafqahun, lau wangelikuwa na utambuzi na uelewa. Manake shatana ma baina al-amrayn, hii haifanani na hii. Nadhani imeeleweka vizuri hii. Baada ya kujibu shubha hii, Sheikh akasema wal nakhtimul kalam, na sasa hebu tuyahitimishe maneno insha Allahu ta'ala bimas'alatin adhimatin muhimmatin jidda. Unaona hiyo taakid, kwa sababu angesema bimas'alatin adhima ilikuwa inatosha, au akaongeza tu hii muhimma, bimas'alatin adhimatin muhimma, lakini kaweka jidda, ina maana yake, sio? Hebu tuyahitimishe maneno insha Allahu ta'ala kwa mas'ala adhima, makubwa, muhimma, yaliyo muhimu jiddan, tena sana. Tufhamu mimma taqaddama, yanafahamika kutokana na yale tuliyoyatanguliza huko. Walakin, yani kwamba kama yasingetajwa yako dhimnan katika yale yaliyotajwa huko. Walakin nufridu laha alkalama, tunayahusisha peke yake au tunayatengea mazungumzo yake peke yake, li'idhami sha'aniha, kwa ukubwa na utukufu wa jambo lake. Moja. Mbili, walikathrati alghalati fiha, na kwa sababu ya kukosea kwa watu wengi katika mambo hayo. Watu wengi wanakosea, wanateleza katika mambo hayo. Fanaqulu, mambo yenyewe ndio haya anaanza kuyataja. Tunasema hivi: la khilafa anna at-tauhida la budda an yakuna bilqalbi wal lisani wal amal. Zingatieni sana hapo ndugu zangu. Hapana budi au no, hapana ikhtilafu, hapana tofauti, hapana utata ya kwamba tauhidi lazima iwe kwa moyo na ulimi na matendo. Maeneo mangapi? Ndio imani inakuja kwamba moyo ukubali, ulimi utamke na matendo ya sapoti hicho ulichokiamini na kukisema. Sasa tauhidi sio ya kusema mdomoni alafu matendo yako tofauti na ulichokisema. Tunaposema tauhidi, manake hii kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah ambayo ndio imebeba Uislamu, isiwe kalima taquluha bilisanik lakini matendo yako tukhalifu ma taqulu, lakini maneno yako yanakhalifiana au moyoni mwako hayamo haya unayoyasema kwa ulimi wako. Kwa hiyo anasema tauhidi la budda an yakuna bilqalbi wal lisani wal amal. Hapa utaona pointi hii, hata kama angeishia hapa tu ilikuwa inatosha. Na hapa utaelewa kwa nini amesema ni masala muhimu sana. Watu wengi wanakosea katika masala haya. Anasema fa in ikhtalla shay'un min hadha, kikikosekana au likikosekana jambo katika haya matatu, ukayaitakidi moyoni lakini matendo yamekhalifu, bado. Ukafanya matendo mazuri lakini moyoni yuko tofauti, bado. Lakini vile vile ikawa halipo katika maneno yako, bado. Fa in ikhtalla shay'un min hadha lam yakun ar-rajulu musliman. Fa in ikhtalla, likikosekana, shay'un min hadha, kitu au jambo katika haya matatu, lam yakun ar-rajulu muslima, Hapa nakushauri upigie mstari tena sio mmoja au miwili kwa umuhimu wake. Kwa hiyo ili uwe Muislam lazima haya mambo matatu yapatikane. Imani yako ichimbuke moyoni, idhihiri katika maneno yako na matendo ya sapoti hiyo imani yako. Akasema katika kufafanua, fa in arafa tauhida, kama Muislam ataijua tauhidi akaielewa, walam ya'mal bihi, lakini hakuifanyia kazi, fa huwa kafirun muanidun. Sio kasema mnakufurisha Waislamu bwana. Mtu ametamka la ilaha illa Allah alafu unamkufurisha. Maneno ni haya. Na tumesoma dalili nyingi zimepita, ndio maana Sheikh anasema yaliyotangulia yalikuwa yanatosha, lakini kwa umuhimu hapa ni kama anakupa khulaswa ya yote yaliyotangulia. Sawa sawa. Fahuwa kafirun muanidun, atazingatiwa ni kafiri mpinzani. Kakufri Firaun, ukafiri wake ni sawa sawa na ukafiri wa Firaun wa Iblis. Ndiyo wa amthalihima, na mfano wa hao wawili. Unaweza ukasema da, mbona maneno mazito haya? Sio mazito kwa sababu kuikataa haki baada ya kuijua ndiyo tabia ya hao waliotajwa. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Kwani Ibilisi hakujua haki? Alijua, fatakabbara, aba wastakbara. Firaun hakuijua haki alikuja nayo Musa? Alijua, na ndiyo maana fi akhiri lahadhati hayatihi akasemaje? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Alikuwa anajua, lakin istikbaran. Wa hadha yaghlatu fihi kathirun minan nas, jambo hili wanakosea wengi miongoni mwa watu. Yakulun, wanasema inna hadha haqqun, ni kweli hii ni haki. Wa nahnu nafhamu hadha, na sisi tunaelewa hili. Wa nashhadu annahu alhaqu, na tunashuhudia kwamba ndiyo haki. Walakinna, haya maneno mazito, lakini sisi la naqdiru an naf'alahu. Unajua mazingira yenyewe ya nchi yalivyokaa ndugu yangu, unajua hali halisi ya Uislamu wetu huu wa nchi zetu hizi, na utaweza wapi? Umeona hiyo? Muona hoja zinazotengenezwa? Ah, Mungu mwenyewe anajua bwana, yeye ndo anajua atatuweka wapi. Astaghfirullah. Atakuweka wapi? Motoni. Wapi sasa? Nasalullah salamata wal afia. Tunajua kwamba hiyo ndiyo haki, tunajua kwamba huo ndio Uislamu, tunashuhudia kwamba hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa, lakini la naqdiru an naf'alahu, haya mnayoyasema hatuna uwezo wa kuyafanya. Mtu atakwambia hayo labda huko kwenye nchi za Kiislamu. Wala yajuzu inda ahli baladina, haya hayafai kwa watu wa nchi yetu. Illa man wafaqahum, hawezi mtu kukopa na mazingira yake, lazima uwafikiane na watu bwana. Fadarihim madumta fi darihim wa ardhihim madumta fi ardhihim. Katika masala ya aqida hapana, aqida haikubali kaida hiyo kwamba sasa inabidi tuende nao tu hivyo hivyo. Hapana. Kwa pamoja ndugu zangu. Au ghaira dhalika min al-a'dhar, au mengineyo katika nyudhuru batil wanazozitengeneza watu. Angalia hashia namba 1 hapo, Sheikh akasema falwajibu ala almar'i an yaltamisa ridha Allahi azza wa jal walau sakhita an-nasu. Wajibu wako kama Muislamu, pambana kutafuta radhi za Allah hata kama watu watachukia.
Wa alla yattabi'a ridha an-nasi bi sakhati llahi azza wa jalla, usifate radhi za watu kwa gharama ya kumchukiza Allah, kwa sababu unatafuta jambo ambalo ni muhali, haliwezekani. Ridha nasi ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni lengo halifikiwi, lakini kumridhisha Allah ni lengo linafikiwa. Kwa pamoja, haya maneno yazingatie sana. Kisha akasema shekhe, walam yadri almiskin, lakini hakutambua maskini huyu mwenye hoja kama hizi, anna ghaliba a'immati kufri, kwamba wengi ambao ni viongozi wa ukafiri, yaarifuna alhaqa, haki wanaijua au hawaijui? Wanaijua. Walam yatrukuhu, wala hawakuiacha haki hiyo, illa li shay'in min al-a'dhar, isipokuwa kuna nyudhuru tu fulani wamezitengeneza wakaamua kuiacha haki. Kama qala ta'ala, kama anavyosema Allah jalla wa ala, ishtarau biayati llahi thamanan qalila. Ishtarau maana yake wamebadilisha, wamebadilishana. Al-ishtira au ishtira ni kubadilishana. Unaponunua kitu unampa mtu kile ulichonacho wewe na yeye anakupa alichonacho, mmebadilishana. Sasa wao wamefanya biashara ambayo ni mbaya sana, kwa sababu wametoa kilicho cha thamani wakachukua kilicho feki. Hivi unaonaje kuipata dunia kwa gharama ya dini? Unakuwa umefanya mahesabu mazuri? Ni hasara kubwa. Yaani unatoa dini ili upate dunia. Ndio hii ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila. Vipi kutoa dini ili upate dunia? Unaweza ukaliona kama ni kubwa sana, halipo, lakini bitaamul utagundua yapo, kwa sababu wako wengi ambao yatanazalu amma mabadi dinihi li aghradhin min ad-dunya. Wako wengi tu ambaye yuko tayari kuacha misingi ya dini yake kwa sababu ya maslahi fulani fulani hivi ya kidunia. Yapo, tunayaona katika maisha yetu. Wa ghairi dhalika min alayat, na aya nyinginezo zisizokuwa hizi, ka kaulihi ta'ala, kama maneno yake Allah jalla wa ala, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, wale waliomkataa Mtume sallama, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Kuna mtu anakuwa na shaka na mwanae? Unamjua vizuri kabisa kwamba ni mwanangu fulani. Sasa wale waliopewa kitabu wakakikataa walikuwa wanaelewa kabisa kwamba hii ni haki, hawana chembe ya shaka katika hilo. Kwa hiyo tunarudi kwenye yale maneno yake ya mwanzo aliyoyataja yakaonekana kama ni mazito, ni kwamba wale walioikataa haki si kwa sababu hawakuijua, walijitengenezea udhuru fulani wakauzingatia kama ni udhuru, kumbe ni hujja wahia dahidha. Takupeni mfano. Sote tunajua kwamba utesi ni haramu, kuteta. Lakini unaonaje watu wakiamua kumteta mtu fulani, huwa mukadima wake ni nini? Astaghfirullah, astaghfirullah. Alafu anaingia kwenye maudhui. Kwa hiyo akishasema astaghfirullah, astaghfirullah, huu ni udhuru kautengeneza. Alafu anafanya lile kosa. Au Mungu atusamee, lakini sasa akishasema Mungu atusamee, ametengeneza wikaya kwa dhana yake. Alafu kwa hiyo sio kwamba hajui kwamba utesi ni haramu, anajua. Kadhalika hawa wanafahamu, lakini wametengeneza udhuru. Lakini tatizo, je, huu udhuru unakubalika? Kwa pamoja. Pointi ya pili, fa in amila bitauhidi amalan dhahira, akiifanyia kazi hii tauhidi kwa dhahiri, Wa huwa la yafhamuhu, lakini haielewi. Wala ya'taqiduhu biqalbihi, na hayo anayoyatekeleza wala hajayafunga katika moyo wake, fa huwa munafiqun. Hiyo ni hatari nyingine. Yani wewe wadhihirishie watu tu, waonyeshe kwamba wewe ni mtu wa tauhidi, wewe ni mwana sunna, lakini ndani ya moyo wako una mambo yako ya hovyo unayoyaitakidi, bado pia haumo katika safu. Wa huwa sharrun minal kafiri alkhalis, na huyu ni mbaya zaidi kuliko kafiri ambaye anajulikana ni kafiri. Ndio maana hata adhabu yao Allah Jalla wa Ala wanafiki amewataja fi darkil asfali minan nar, katika tabaka la chini kabisa la moto wa Jahannam, iyadhan billah. Kama qala ta'ala, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika tabaka la chini la moto wa Jahannam. Thumma qala rahimahullah, wa hadhihi almas'alatu mas'alatun kabiratun tawila, na mas'ala haya ni mas'ala ambayo ni makubwa marefu. Tatabayanu laka, yatakupambanukia, idha taamaltaha, ukiyatazama kwa kuyazingatia, fi alsinati nnas, katika ndimi za watu, ukiwasikiliza watu kwa kuzingatia. Tara man ya'rifu alhaq, utaona wengine wanaijua haki, wayatruku al'amala bihi, lakini hawaifanyii kazi. Kwa nini? Likhawfi naqsi dunyahu, kwa kuchelea kupungukiwa katika dunia yake. Amejikuta yuko kwenye position fulani. Sasa nasema unajua waheshimiwa wataki haya mambo bwana. Ni wangapi wangapi katika Waislamu walioko huko kwenye ofisi za serikali anaweza akaacha kuswali kwa sababu bosi ashapiga marufuku kutoka toka. Adhana anaisikia ikama, mpaka watu wanaswali wanamaliza. So nitaswali tu. Swalati la asri inaswaliwa saa 12 kasoro. Anasema unajua wakati wa swala ya alasri mpaka kuzama kwa jua, na wakati wa jamaa kweli swalatu la asri kabla jua kuzama, lakini swala ya jamaa vipi wajibu wake? Si tunaelewa? Huo ni mfano tu, lakini yako mengine mengi. Ndio anasema tara man ya'rifu alhaq, utawaona wanaoijua haki, lakin yatruku al'amala bihi, anaiacha ile haki, li khawfi naqsi dunyahu, anaogopa maslahi yake ya kidunia yatapotea, au jahin, au cheo. Unajua bwana, sisi tumekupa cheo lakini hatutaki watu wanaoswali swali sana hapa. Hapa ukuja kuswali, umekuja kufanya kazi. Sasa cheo nakitaka, swala najua umuhimu wake, lakini sasa Mungu mwenyewe anaona bwana. Ndio anaona kwamba we ni mpuuzi. Sasa anaona, aone nini sasa? Anaona kwamba wewe ni mpuuzi. Au mudaratin li ahadin, au anakusudia kumridhisha mtu. Wakati mwingine unaweza ukawa na company, na hii chukueni tahadhari ndugu zangu, company ulionao ni mbovu, wapambe ulionao ni watu matari kuswala, lakini kuna dili fulani na maslahi fulani unayapata. Sasa inafika wakati wa faradhi za Allah, unapata tabu na mwagaje sasa huyu kimwaga hapa dili limeharibika. Sasa unabakia naye kumridhisha ili upate maslahi yako, lakini haki ya Allah unaikanyaga. Watara man ya'malu bihi dhahiran, ukichunguza hali za watu pia utawaona wako wanaoyafanyia kazi haya kwa dhahir, la batinan, sio ndani ya nyoyo zao. Fa idha sa'altahu, na huyu taipu hii ukimuuliza, amma ya'taqiduhu biqalbihi, yale aliyoyafunga katika moyo wake, Idha huwa la yaarifuhu, hajui maskini hata anachokifanya, hajui akida yake. Na eneo hili kwa kweli tuoneane huruma, lakini pia kwa kuwa mimi nimeshiriki katika kusomesha somo hili la akida, nasaha zangu kwenu nyinyi ndugu zangu, akida tuipe kipaumbele katika masomo yetu, katika dawa yetu, katika darasa zetu. Akida ndio Uislamu ndugu zangu, na jamii inaumwa. Yaani ukiwa katika eneo lako, kijiji chako, mji wako unafanya dawa, wewe daima unazungumzia mahasinul akhlaqi, ndiyo ni katika Uislamu. Unazungumzia wihda, umoja, lakini hauzungumzia akida, wewe hujafanya dawa bado. Wewe daima wito wako atasimu atasimu katika nini? Bihablillah, wama huwa hablullah. Lakini rudi katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dawa ya Mtume, eneo kubwa la dawa yake amelingania nini? Tauhidi. Alafu sheria ndio zikafata, kwa sababu akida ikikita ikaeleweka vizuri, yanayobakia ni mepesi, kwa sababu watu wakishamjua Allah, wakajua nafasi yake, wakajua, ni rahisi sana kupokea hizo sheria zake. Walakin anasema fa idha huwa la yaarifu, walakin alayka bifahmi ayatayn min kitabillah, ni juu yako uzifahamu vizuri aya hizi mbili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ulahuma, ya mwanzo wake katika hizi mbili, qauluhu ta'ala la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Aya hii tumeisoma huko nyuma, tukio lenyewe tunalijua, maneno waliyosema tulijasikia, alafu ukiyapima ni kama ya kawaida, lakini pamoja na hivyo Allah hakuwapa udhuru. Fakaifa haya mengine mazito. Fa idha tahaqqaqta, ikishakuwa imekuhakikia au imekuthibitikia, umeelewa, anna ba'dha sahabati, kwamba baadhi ya masahaba alladhina ghazau ruma ma'a rasulillah, wale waliokwenda kupigana katika miji ya Rum, huko kwenye miji ya wazungu, kafaru, tena wakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikufuru bisababi kalimatin, kwa sababu ya neno moja tu, qaluha, walilisema, ala wajhi almazhi, kwa namna tu ya mzaha, wallaibi, na mchezo tu, lakini neno hilo hawakupewa udhuru. Tabayyana laka, itakupambanukia na kukubainikia, anna alladhi yatakallamu bilkufri, kwamba yule anayetamka neno la ukafiri, wa ya'malu bihi khawfan min naqsi malin au jahin, lakini kwa dhahiri anayafanyia kazi kwa maslahi ya mali, ya kuchelea mali yake au cheo chake, au mudaratan li ahadin, au kwa lengo la kumridhisha yeyote, a'dhamu mimman yatakallamu bikalimatin yamzahu biha. Bila shaka huu jambo lake ni zito, kadhia yake ni nzito mno kuliko yule ambaye anazungumza neno kwa mzaha. Kama huyu wa mzaha hakuzingatiwa kwamba ilikuwa ni mzaha tu, fakaifa huyu mwingine. Wal ayatu thania, na aya ya pili tunayotakiwa kuizingatia, qauluhu ta'ala, ni neno lake Allah jalla wa ala aliposema man kafara billah. Na hapa pia tusikilize vizuri. Man kafara billah, yule atakaye mkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, akamkufuru Allah kwa khiari yake, min ba'di imanihi, baada ya kuwa ameamini alafu akaamua kukufuru. Tuisome aya hii mwanzo alafu baadaye tutairudia ili tuweze kuiweka sawa, maelezo yaeleweke vizuri. Ukipita tu haraka haraka unaweza usielewe. Man kafara billah, yule atakaye mkufuru Allah, min ba'di imanihi, baada ya imani. Man si ni ismu shart, imetaja sharti, si lazima ije jawabu sharti. Hapa jawabu halikutajwa. Yani atakaye mkufuru Allah baada ya kuamini, majibu hayakuja. Alafu ikaja istithna, illa man ukriha, ila yule atakayetenzwa nguvu. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, hali ya kuwa moyo wake umetulia katika imani, imani yake haijateteleka. Hapa pia kama vile unahitaji majibu, sio? Itakuwaje? Alafu ikaachwa hivyo hivyo. Walakin, lakini man sharaha bil kufri sadra, yule atakayeamua kwa hiari yake mwenyewe kukikunjua kifua chake kwenye ukafiri, fa alayhim ghadabun min Allah, watu aina hiyo juu yao ziko ghadhabu za Allah, walahum adhabun adhim, na watapata adhabu kubwa. Na anayehitaja kuwa ni kubwa ni yule mwenye adhabu yake na ndiye anayejua. Dhalika, wamestahiki kuyapata hayo, bi annahum, kwa sababu wao, istahabbu alhayata dunya, wamefadhilisha maisha ya dunia, wakaona bora tuenjoy tu hapa hapa, huko tunakokwenda tutajua huko huko. Maana kuna watu wanaishi maisha hayo kwamba ya akhira tutayakuta huko huko, kwa kuwa tuko duniani wacha tuishi tu kama wanavyoishi watu wengine, huko Mungu atajua. Man kafara billah, yule atakaye mkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, min ba'di imanihi, baada ya kuamini kwake, huyo ndiye amekufuru na ndiye hatokuwa na udhuru wote. Amemkufuru Allah baada ya kuamini kakhiari mwenyewe. Illa man ukriha, hatoingia kwenye hukumu hiyo ya ukafiri yule aliyekarahishwa, amelazimishwa, ametenzwa nguvu. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lakini moyo wake umetulia katika iman. Ndugu zangu, katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mwanadamu ana uwezo wa kumlazimisha mwanadamu mwenzie katika maeneo mawili tu. Mtu anaweza kukulazimisha kusema, sawa, akakutesa mpaka ukasema, si inawezekana? La pili, mtu anaweza kukulazimisha kutenda, akakulazimisha mpaka ukafanya, ndivyo sivyo? Lakini hawezi kukulazimisha kuitakidi. Au inawezekana? Haiwezekani, kwa sababu hana kipimo kitakachomuonyesha kwamba kweli hii itikadi sasa ipo kwenye moyo wake. Atayaona tu matendo. Kwa hiyo anaweza mtu kutenda matendo ya kumridhisha mtu au akasema maneno ya kumridhisha mtu. Sasa angalia, Allah subhanahu wa ta'ala amempa udhuru yule atakayetenzwa nguvu kusema au kutenda yale asiyoyaitakidi kwenye moyo wake. Ndiyo illa man ukriha, isipokuwa yule atakayetenzwa nguvu kufanya asichokiamini, kusema asichokiamini. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lakini moyo wake ameufunga katika imani, huyu anakuwa yuko salama. Sasa vipi wewe uitakidi ukafiri? Vipi wewe uitakidi ushirikina hali ya kuwa hakuna namna ya kukutenza nguvu katika hilo? Ndio walakin man sharaha bil kufri sadra, kafungua mwenyewe kifua chake kuitakidi ukafiri. Nadhani aya sasa tumeielewa. Falam ya'dhurillahu min haula'i illa man ukriha ma'a kauni qalbihi mutma'innan bil iman. Sheikh anasema rahimahullah, falam ya'dhurillahu, Allah hakuwapa udhuru, min haula, katika hao waliotajwa katika aya, illa, isipokuwa man, huyu mmoja tu ambaye ukriha, katenzwa nguvu, ma'a kauni qalbihi mutma'innan bil iman, hali ya kuwa moyo wake umetulia katika iman.
Wa amma ghairu hadha, ama asiyekuwa huyu mmoja tu, faqad kafara ba'da imanihi, anazingatiwa huyu amekufuru baada ya imani. Sawaan fa'alahu khawfan, sawa sawa hayo ya ukafiri kayafanya kwa hofu, au mudaratan, au kayafanya kwa kuwafurahisha na kuwaridhisha wanaoyataka, au mushahatan biwatanihi, au kwa kuogopea maslahi. Hapa tunaweza kusema uzalendo. Unajua uzalendo kwanza, sisi tunaelewa uzalendo. Najua inabidi uwe mzalendo bwana, ndio, lakini uzalendo usiogusa imani yangu, usiogusa akida yangu. Au ahlihi, au kayafanya kwa maslahi ya kuwaridhisha watu wake, au ashiratihi, jamaa zake, au malihi, au kwa sababu ya mali yake, au fa'alahu ala wajhi almazhi, au kayafanya kwa namna ya mzaha, au lighairi dhalika min alaghrad, au kwa mengineyo yasiyokuwa hayo katika malengo. Yote haya sio udhuru, illa almukrah, bas isipokuwa yule aliyelazimishwa peke yake, huyu ndiye Allah kampa udhuru. Fal ayatu tadullu ala hadha min wajhaini, aya tuliyoisoma inajulisha haya yaliyotajwa hapa kwa namna mbili. Moja, kauluhu illa man ukriha, pale Allah aliposema ila yule atakayekarahishwa, falam yastathni Allahu illa almukrah, katika hukumu hizi Allah hakumvua ila tu yule aliyelazimishwa. Wa ma'lumun, na katika mambo yanayojulikanwa waziwazi, anna al-insana la yukrahu illa ala al-kalami au al-fi'l. Katika vitu ambavyo vinajulikana waziwazi kwamba mwanadamu hatenzwi nguvu ila katika mawili haya, katika maneno au matendo. Wa amma aqidatu alqalbi fala yukrahu ahadun alaiha, ile itikadi ya moyo hakuna mtu anaweza kukarahisha uitakidi kitu fulani, kwa sababu hana kipimo cha kupima kwamba kafanikiwa katika hiyo ikraha. Qauluhu ta'ala mbili, manaka anasema aya hii inafidisha tuliyotaja katika namna mbili. Namna ya kwanza ndio hiyo, namna ya pili pale aliposema dhalika biannahu mustahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah, hukumu hiyo imewathibitikia kwa sababu wao wamekhiari, wamechagua maisha ya dunia kuliko maisha ya akhira. Fasarraha, kwa hiyo Allah akaweka wazi anna hadha al-kufra wal adhaba lam yakun bisababi al-i'tiqadi wal jahli wal bughdhi lid-din wa mahabbati al-kufri, wa innama sababuhu anna lahu fi dhalika hadhan min hududhi ad-dunya. Allahu al-musta'an. Asema ukafiri huu na adhabu iliyowapata, lam yakun, haikuwa imewapata bisababi al-i'tiqad, kwa sababu ya itikadi zao, au kwa sababu ya ujinga wao, au kwa sababu ya kuichukia dini, au kwa sababu ya kupenda ukafiri. Wa innama sababuhu anna lahu fi dhalika hadhan min hududhi dunya, mtu alitazama hadhi yake, maslahi yake ya kidunia, faatharahu ala din, akayafadhilisha juu ya dini. Ndugu zangu, tuchukue ni tahadhari sana, hali ni mbaya, hali ni ya hatari. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu wa a'azzu wa akram. Sema Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi, mtukufu zaidi na mwenye ukarimu zaidi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Akahitimisha kitabu chake kwa namna hiyo. Kwa nukta hii tunakuwa tumeipitia risala hii ya Kashfu Shubuhat mwanzo mpaka mwisho. Lakini niseme, ngoja kidogo, niseme risala hii kwa umuhimu wake, kama tulivyoeleza mwanzo katika mukaddima, wanawachuoni wakubwa Ambao tunarejea kwao waliuona umuhimu wa kitabu hiki. Ndio maana kitabu hiki pamoja na udogo wake kina shuruhu nyingi sana. Lakini kitabu hiki wanawachuoni, mashehe wanakipa umuhimu sana katika daurati ilmia. Na mimi nipongeze waandazi wa semina hii walivyofikiria kwamba tusome kitabu hiki. Fikra ilikuwa ni swaibu, Allah walipe kheri. Lakini bado risala hii hata kama ikarudiwa tena, faida zake zitapatikana, ni nyingi sana. Lakini niseme kwa kuwa tumeweza kukipitia pamoja mwanzo mpaka mwisho, siwezi kudai kwamba tumegusa kila kitu, tumekipa haki yake. Hapana, tumepita kwa kujua baadhi ya mambo. Sasa kila mmoja katika sisi aiweke ni katika mashruu yake, katika project yake, kupitia na kurejea. Alhamdulillah, kwa wale ambao wana simu janja, unaweza ukapita ukapata baadhi ya shuruhu za kitabu hiki, ziko nyingi, ile utakayoiona kwako wewe ni nyepesi ukaipitia, alimradi haya maalumati ya thibiti yasipotee. Lakini vile vile unaweza ukataka msaada hata kwa mwenzio, kwa sababu tunajuana, tunatofautiana uwezo wa kudiriki na kuyajua mambo. Sio vibaya hata pia huko kwenye maeneo yetu na vituo vyetu tukawa na utaratibu pia wa kukaa kukisomesha. Pale unapokwama unawasiliana na mwenzako, lakini kwa lengo la kudhibiti haya mambo yaweze kubakia. Haya nimeona niyaseme katika kuhitimisha kitabu hiki. Naamini muda wangu bado upo kwa sababu kile kikaratasi sijakiona. Na
Tumekuongezea ili ukimalizie. Hatujakufungua.
sasa kwa hiyo na ile taratibu yangu itakuwa kwenye jalsa ile inayokuja. Ndugu yangu, litunze swali lako au litunze jambo lako. Tuna jalsa nyingine jioni, yani hatujamaliza. Ndio maana nikasema hii tumemaliza, lakini vipindi vyangu mpaka waniombe nitawapa. Kama hawajaniomba nitaendelea kuja kwenye vipindi vyangu. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik.